GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Pole na safari na umeweza kutua nchini kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya Burundi. Kikosi ambacho kimeitwa na umerejea nyumbani, mchezo gani ambao unategemea kwenda kuelekea siku ya Jumapili?
Mimi nafikiri hilo ni swali la mwalimu ambaye ndo anatengeneza technique na program zote za kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo nadhani hilo ni swali ambalo angeulizwa mwalimu angeweza kulitolea ufafanuzi vizuri zaidi kuliko kuniuliza mimi. Kwa hiyo nashindwa kulijibu kiufasaha.
Captain, umeitwa kwenye timu ya taifa, mlikaa muda mrefu hamjacheza kutokana na kipindi cha corona. Unaenda kucheza na Burundi. Feeling yako iko vipi kuelekea katika mechi hiyo?
Mi niko fresh kabisa na naamini kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na uhakika kutakuwa na matokeo mazuri kwa sababu niliona majina ya wachezaji ambao wameitwa. Nafikiri ligi ilikuwa inaendelea na wachezaji wote wanaonekana kuwa fiti, kwa hiyo na imani kwamba timu itapata matokeo mazuri.
Kapteni, hongera kwanza kwa kuanza vizuri Fenerbahce, kwa performance nzuri.
Fenerbahce wapi? Fenerbahce sema.
Ndio hicho hicho. Hongera. Hongera. Kwanza ndio umeenda ligi kuu ya Uturuki ngeni pale, umeenda lakini umeanza kufanya vizuri. Ipi changamoto kwa muda mfupi ambao umekutana nayo ukilinganisha na ulikotoka?
Nafikiri changamoto siku zote inakuwa ni mazingira mapya. Unakutana na watu wapya, vitu vipya, lugha mpya, aina mpya ya uchezaji, timu mpya, kila kitu kipya. Nafikiri hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo unakutana nayo unapojiunga na timu mpya. Zingine nafikiri ni ambazo zinazoeleka kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo naweza kusema ni kwa sababu ya ugeni na kila kitu ni kipya.
Kapteni, ulikuwa Aston Villa kwa kama almost miezi 6. Ukatoka Aston Villa umeenda Fenerbahce kwa mkopo. Watanzania wengi walikuwa na hamu ya kuendelea kukuona pale na wanaona kama yani sio wakati sahihi, yani haukupewa muda wa kutosha na bado nimekutoka kama mkopo. Wanaona kama umeonewa. Kwa upande wako umepokeaje reactions za Watanzania hususan wanavyoenda kwenye page ya Aston Villa comment, wanaona kama
Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamepita hapo kati kabla haujafikia uamuzi wa mimi kwenda Fenerbahce. Lakini sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kuyazungumza. Nafikiri baadaye nikishamaliza mpira then nitayazungumza yote, nitayatafutia utaratibu wa watu wote kufahamu career yangu, nilipotoka mpaka nitakapomaliza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado nacheza mpira, nafikiri si jambo zuri kuanza kuweka wazi vitu ambavyo vilitokea.
kwa Watanzania wanao comment katika page ya Aston Villa wanaanza kuambia.
Mimi nawaomba waache kwa sababu la kwanza wanatia ugumu wa Watanzania wengine. Ukiondoa mimi naweza nikarudi au nisirudi, doesn't matter, nishacheza. Lakini wanatia ugumu kwa Watanzania wengine kuja baadaye. Kuna vijana wengi ambao wanacheza mpira ambao huwezi jua leo au kesho wanaweza Aston Villa anaweza kuona ikapendezwa nao, lakini wakijua kwamba ni Mtanzania na wakikumbuka vitu ambavyo vinatokea wanaweza wakawanyima watu bahati. Kwa hiyo mimi nawaomba waache, wawe na subira, sababu ni mpira. Mpira una mambo mengi sana, wengi wanakuwa hawajui, lakini sometimes inabidi wawe na subira.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.